Ya Kenya kusikia yale yanayoendelea tangu kufungwa kwa vituo vya kupiga kura hapo jana.
Nchini humo.
Na msikilizaji, basi unaweza kutuandikia matokeo unayofuatilia na kadri uchaguzi unavyokwenda nchini Kenya.
Ndio nayafuatilia kwa karibu sana Saumu, na bila shaka tunasubiri kusikia nani ataibuka mshindi hasa wa kiti cha urais nchini Kenya. Tunaanza na lipi, Saumu?
Na basi tuanzie na uchambuzi wa hali jumla ya zoezi zima la uchaguzi nchini Kenya. Wakenya wanasubiri kwa shauku matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika kwa amani, ingawa kwa mahudhurio ya kiwango cha chini, huku takwimu za awali zikionyesha mchuano mkali kati ya naibu rais William Ruto na kiongozi mkuu wa upinzani Raila Odinga ambaye ameungwa mkono na chama tawala pamoja na rais aliyemaliza muda wake Uhuru Kenyatta. Mohamed Khelef na mengi zaidi kutoka hapa studio zetu Bonn.
Uchaguzi huu unachukuliwa na wengi kama kipimo kikubwa kabisa cha uthabiti kwenye taifa hilo ambalo uchumi wake ni mkubwa zaidi miongoni mwa mataifa ya Afrika Mashariki. Ukiacha rabsha rabsha ndogo ndogo za hapa na pale, uchaguzi wa jana unaingia katika rekodi kwa kuwa kwake wa amani zaidi kuwahi kutokea nchini Kenya tangu vyama vingi virejeshwe miaka 90. Hata katika maeneo kama Eldoret ambako kiusalama hutajwa kama tete nyakati za uchaguzi, wakazi wa huko wameliambia shirika la habari Reuters kwamba wanajiona salama zaidi hadi sasa.
Everything is going on well.
Kila kitu kinakwenda vyema na sisi tunataka amani tu itawale kwenye eneo hili, maana lilikuwa linachukuliwa kuwa eneo nyeti na hatutaki mambo kama hayo tena yatokee. Tunachotaka kusema ni kwamba yeyote anayeshinda aendeleze kazi tu. Hizi ni mbio za vijiti.
For now, people have gotten used.
Kwa sasa watu wameshazoea mitafaruku ya aina fulani, kinyume na miaka iliyopita. Hivi sasa mambo yanakwenda kama kawaida. Kama unavyoona, watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Maana jambo moja tunalopaswa kujua ni kuwa hawa wanasiasa ni marafiki na watu wa kawaida, hawawezi kuumizana wao kwa wao.
In any way, try to harm his or her colleague.
Wakati kura chini ya milioni 2 zikiwa zimeshahesabiwa kufikia asubuhi ya leo, Ruto na Odinga ndio wanaonekana kuchuana vikali zaidi kwa ukaribu kama ilivyotarajiwa. Tume Huru ya Uchaguzi mipaka IEBC imetuma kwenye tovuti yake zaidi ya asilimia 90 ya picha za fomu za matokeo ya rais kutoka vituo 46,663, na sasa vyombo vya habari na vyama vya siasa vinafanya kazi ya kujumuisha moja baada ya nyingine, lakini hadi sasa ni picha tu za fomu hizo na sio takwimu zilizotumwa na tume hiyo. Ili matokeo yaliyomo kwenye fomu hizo kutambulika kuhalali, ni lazima kwanza karatasi husika ifikishwe kwenye kituo kikuu cha kujumuisha matokeo kilichopo Nairobi na kuthibitishwa na IEBC ambayo hatimaye huyatangaza kwa matokeo rasmi. Mchakato huu wa kina wa IEBC ni matokeo ya hukumu ya mahakama ya juu ya mwaka 2017 ambayo ilitupilia mbali matokeo ya uchaguzi aliyompa ushindi Uhuru Kenyatta na kuamuru uchaguzi mwingine kufanyika, ikisema tume hiyo ilishindwa kufuata utaratibu kwenye ukusanyaji, ujumuishaji na utangazaji wa matokeo yenyewe. Matokeo ya mwisho yanatazamiwa ndani ya siku chache, ingawa kisheria IEBC imepewa hadi wiki nzima kukamilisha mchakato huo. Uchaguzi wa jana ambao ulijumuisha pia wawakilishi wa mabunge na magavana ulikuwa na mahudhurio madogo, ambapo IEBC inasema ni asilimia 60 tu ya wapiga kura milioni 22.1 walioshuka vituoni kuchagua viongozi wao.
Alikuwa ni mwenzangu ama mwenzetu Mohamed Khelef na hali jumla ya uchaguzi huo wa Kenya. Tuelekee sasa nchini Kenya kwenyewe. Matokeo ya muda huu kutoka uchaguzi huo jana yanaashiria kama ulivyosikia kwa ushindani mkubwa ni kati ya William Ruto wa UDA na kigogo wa siasa Raila Odinga wa Azimio la Umoja One Kenya. Kwa upande wake tume ya uchaguzi IEBC, kama ulivyosikia katika ripoti iliyotangulia, ina siku 7 baada ya uchaguzi kumtangaza mshindi. Mwandishi wetu Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi kutoka Nairobi.
Maafisa wa tume ya uchaguzi IEBC wamekesha wakihesabu na kujumlisha kura kwenye vituo mbalimbali kote nchini. Kufikia sasa maelezo ya fomu 34A kutokea vituo 43,536 kati ya vyote 46,229 yamewasilishwa kwenye mtandao wa tume ya uchaguzi. Idadi hiyo inaendelea ikiongezeka kadri wanavyopokea maelezo hayo. Kwa mantiki hii, mfumo huu umefanikiwa kwa asilimia 94.17. Kaunti ya Nairobi ndiyo inayoongoza kwenye mchakato wa kuwasilisha maelezo ya fomu ya 34A. Wajir ndiyo inayosuasua ukizingatia kuwa wapiga kura wa eneo jimbo la Eldas ni baadhi ya yale sita ambayo bado wanaendelea kujaribu kupiga kura hii leo.
Akizindua rasmi shughuli ya kuhesabu na kujumlisha kura kwenye ukumbi wa Bomas of Kenya, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati aliwarai Wakenya kuvuta subra na pia kuelezea kwamba wanachokifanya ni kujumlisha kisha kuhakiki matokeo yanayoletwa kwenye fomu za 34A.
Here at the National Tallying Center, we shall be doing.
Tume ya uchaguzi imeandaa sehemu maalum kwenye mtandao wake ambako maelezo ya fomu 34A na B yatachapishwa kwa umma kuyatazama kadri yanavyobadilika. Ifahamike kuwa Wakenya wanaoishi kwenye mataifa 12 ya kigeni pia wamefanikiwa kupiga kura kuchagua rais peke yake. Mataifa hayo ni yale ya jirani ambayo ni nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Canada, Ujerumani, Marekani, Qatar na Umoja wa Falme za Kiarabu. Wachambuzi wana mtazamo upi kuhusu mchakato mzima wa kusaka kiongozi mpya wa taifa? Rafael Obonyo ni mmoja wa waangalizi wa kongamano la vijana na anaelezea.
Ikiwa unataka kushinda mbio, lazima uanze. Unavyoanza pia itakusaidia kumaliza kama mshindi. Kwa hivyo IEBC haiwezi kungoja, wako na miaka 5 ya kujiandaa kwa uchaguzi, hawezi ngoja mpaka miezi chache za mwisho ndio wanaanza kukimbia hapa na pale.
IEBC imeweka bayana kwamba baadhi ya maeneo ambayo hayakushiriki kwenye uchaguzi hapo jana yataweza kufanya hivyo katika uchaguzi mdogo tarehe 23 mwezi wa Agosti. Junet Mohamed ni katibu mkuu wa upande wa Azimio la Umoja wa Kenya na huu ndio mtazamo wao kufuatia tangazo hilo.
Hatujafurahishwa na mambo ambayo kamati ya uchaguzi wamefanya ya kuahirisha hiyo uchaguzi ya gavana ya kaunti ya Mombasa na kaunti ya Kakamega. Tunaiona kama kuna mambo fiche.
Kwa upande mwingine, shule za msingi zitafunguliwa Jumatatu ijayo ya tarehe 15 Agosti badala ya kesho kama ilivyotangazwa awali. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.
Nam, tukitoka huko jiji kuu la nchi zaidi kutoka Mombasa.
Wakenya wanaendelea kusubiri matokeo kwa hamu popote walipo, huku bado kukiwa na hali ya wasiwasi wa kitakachojiri, hasa kutokana na ghasia kuzuka hapo jana baada ya gavana wa Mombasa Hassan Joho na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kuzozana katika kituo cha kupigia kura cha shule ya msingi ya Marycliff eneo la Chuda, zoezi la upigaji kura lilipokamilika, huku mbunge wa Nyali Mohamed Ali akilazimika kukimbilia usalama wake ndani ya kituo cha polisi cha Nyali ili kuepuka mashambulizi kutoka kwa vijana waliokuwa na silaha ambao wanadai ni wa mpinzani wake Said Abdallah anayewania kiti hicho kutoka kwa chama cha ODM. Swalha Yusuf, msimamizi wa tume ya uchaguzi wa IEBC wa Mombasa, na gavana wa Mombasa Hassan Joho wanazungumza.
Kusema ukweli, voters wetu hawana shida.
Ningependa kuwashukuru wapiga kura na wafuasi pia. Wako sawa, hawana shida. Hatujakuwa na shida zozote, ila bahati mbaya wagombea wetu, wanasiasa wetu ndio wanapigana. Hawapigani na wapiga kura au umma, lakini wanapigana wenyewe kwa wenyewe.
They are fighting among themselves.